Nakupenda sana. Naita.
Unasemaje wewe?
Nakupenda sana.
Yaani wewe mimi umenisimamisha hapa, najua unaniambia vitu vya maana, eti unakuja kuniambia oh, nakupenda, unaleta habari za mapenzi hapa.
Nakupenda mama. Hebu heshimu hisia zangu. Mimi ni mtu mzima. Mpaka nakusimamisha na kuambia hicho kitu jua namaanisha.
Sikiza nikwambie kaka, hivi unavyoniona mimi sina hati kwanza ya kuwa na wewe. Nikikutizama tu kuanzia kichwani mpaka miguuni, haufai kuwa na mimi.
Kwani shida nini mama? Shida pesa. Kama pesa hapa ipo, mimi nitakupa chochote unachokitaka wewe.
Sikiza nikwambie, kama ni pesa, sijui pesa, sijui nini, peleka kwa watoto yatima. Sikuhitaji, na ukome kunisimamisha. Muone kwanza sura yake.
Hello. Auntie. Hello?
Sasa nimpigie mrembo Salome. Namba yake alisema 09. Sawa sawa. Ya. Halo. Mambo vipi? Safi. Bwana, nashukuru sana kwa kuipata namba yako, nimeiona. Mimi ni Mkwavi, tulikutana njiani pale. Ndio. Sasa nilichokuwa na kuomba kwamba tupange kwamba tukutane wapi ili tupate kuongea. Mimi ni mwenyeji sana hapa na napafahamu vizuri. Sawa. Sawa, tutakutana basi hapo dukani. Haya. Nakuja sasa hivi. Haya haya. Poa. Sasa. Nena mrembo shale.
Unang'ara kama nyota naota, hakuna mwingine wa kukuchota. Penzi kama mwamba, mvunjaji atatamba, nikumbatie
Kwa hiyo Salome, kama nilivyokuambia juzi kwamba kuna swala la msingi sana nataka niongee na wewe. Nadhani ndio wakati mwafaka au sasa naweza kukwambia swala langu. Kwa hiyo Salome, kiukweli kabisa katika malengo yangu ambayo nilikuwa nimejiwekea kwamba nikifika umri fulani nioe, umri ushafika. Na katika wanawake ambao wamenivutia, ambao nahisi kama watakuwa na mimi sambamba kwenye maisha na watanifurahisha, ni wewe Salome. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unielewe kwamba mimi nimekupenda na nahitaji tuanze kujenga familia mimi na wewe.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Nipe nikufikiria afu nitakuja.
Sawa, haina shida. Kama ni muda tu. Kunywa mbona?
Wakunya.
Kwa hiyo kama ni muda haina shida. Mradi tu nakuomba unifikirie vizuri, usinifikirie vibaya vibaya. Shetani asije akaingia ukanifikiria vibaya.
Samahani kwanza, nakuomba mara moja. Vipi kuhusu ombi langu?
Mimi nilishakwambia kwamba haiwezekani na wala sihitaji chochote kwa sasa. Kwa nini unaforce?
Hivi una matatizo gani lakini? Ni mwanaume gani usielewa hisia za mwanamke eti?
Nimeshakwambia kwamba sihitaji sasa hivi kuwa na mpenzi wala kuwa na mahusiano.
Na kasoro gani? Hebu niangalie kwanza nilivyo. Eti.
Sijakwambia una kasoro, ila nimekuambia sina muda wala sihitaji.
Wanaume wengi wanahitaji kuwa na mimi. Nimewakataa. Mimi nakupenda wewe, mbona hivi unanifanyia hivyo lakini?
Nimekuelewa, lakini ndio maana nimekuambia mimi sina muda.
Mimi sifai kuwa na wewe eti.
Sihitaji. Sifosi kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa unafosi, unalazimisha.
Sio kufosi. Naomba heshimu hisia zangu mimi.
No, sikutaki.
Pole sana. Nimesikia kila kitu. Jinsi unavyodhalilika na kujichubua yako, kung'ang'ania penzi ambalo kwako halina. Kwa nini ung'ang'anie mtu ambaye hakutaki wakati tupo sisi ambao tunakupenda na tuko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako, lakini na mpaka hivi wakati nafasi iko wazi? Shida nini? Kwa nini unaumiza moyo wako mama?
Mnafiki mkubwa wewe. Sikupendi, sikuhitaji. Na haya mambo hayakuhusu.
Kwa hiyo Salome, ile siku ambayo tulikuwa tunasubiria kwa hamu ni leo. Na jana usiku sijalala kusema ukweli, nikifikiria kwamba leo utanijibu nini. Ndio nimekuja hapa tukutane ili uweze kuniambia kwamba umefikiriaje.
Mimi nimekubalia.
Eh? Kweli kabisa?
Ndiyo.
Asante sana. Kinachofuata, kama umenikubalia kweli, na kuahidi kwamba nitakuoa kwa mke wangu wa ndoa kabisa.
Kweli Na sawa.
Alafu kwa sasa nilikuwa naomba tupite pale kwanza kwa marafiki zangu tuwasalimie, alafu ndo utanipeleka kama ulivyosema kwamba utanipeleka kwa dadako tukatafutiane.
Ni mbali sana.
Sio mbali, maeneo haya haya.
Basi sawa, twende.
Kweli. I see.
Bamba mtoto ndani yako namba, shua nimekubali mapenzi haya na mwamba, umbo na sura yako inanifanya na data, kila ninapopita nahisi kama unanita, nikikucheki unang'ala.
Kwa jana nilikuwa nimewaka mwanangu.
Jana ulikuwa tungi kweli mwanangu, mpaka stage ya mwisho anakuja counter pale anakuambia hesabu mwanangu, yani ukaa uelewi yani.
Alafu mbaya zaidi sasa, baada ya kulewa. Sasa akachukua demu wa mtu mwanangu akawa anacheza naye.
Demu wa mtu tena?
Chukua demu wa mtu paka anacheza naye pale. Mimi nimemwambia wewe Ngasa, achana naye huyo mwanamke. Nusu mshikaji aje pale kumpiga mwanangu, wewe acha tu mwanangu.
Ila mimi sikujua. Nilikuwa naziona kete kete kama mbili mbili, kete moja naona mbili. Yeye huko moja naona wawili. Hivyo hivyo.
Sasa mwanangu, kama umetoa demu wa mtu jana, wewe kingenuka pale ingekuwaje? Alafu tumeenda pale kufurahi tu kuenjoy yani.
Nilikuwa sijui chochote mwanangu yakiendelea.
Na hizo pigo ushazoea, unabidi uziache sasa hivi hizo pigo, achana nazo mwanangu.
Oya. Kwa vile huyo. Oya, mambo vipi mwanangu? Kwa kawaida.
Waje mwamba.
Mbona kinyonge?
Na sasa hivi.
Safi mambo.
Poa.
Karibu.
Karibu kiti.
Asante.
Natosha. Huyu ndio yule shemeji yenu nilikuwa nimemwambia siku ile.
I see.
Anaitwa Salome. Hao ni marafiki zangu. Hebu wasalimie.